Mambo poa poa.
Udugu, mnasema udugu ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Umewaka.
Ubaya umewaka. Umetaradadi ubaya.
Bwana, jezi za Simba zinaonekana kuwaka. Kwanza matilio yake yanaonekana kuvutia. Mpinzani wako katoa jezi na jana zinaonekana zimeenda sana mjini.
Jezi walizozitoa ni vitenge. Na vitenge na vijora lazima viende mjini kwa sababu shughuli mara nyingi zinafanywa na kina mama. Kila siku wanapishana hapo Kariakoo kununua vijora vipya vinavyotoka. Wenyewe wanaita maua mapya. Kwa hiyo yale ni maua mapya, kwa hiyo lazima yagombewe.
Jezi za Yanga ni maua mapya.
Maua mapya. Unajua vijora vikitoka, wenyewe wanakuambia maua mapya yametoka. Kwa hiyo maua mapya yakitoka haviwezi kukaa sokoni. Lazima wagombanie wanawake, kila siku wana shughuli. Leo kuna kitchen party, kesho kuna harusi, kesho kuna nini. Kwa hiyo vile vijora haviwezi kukaa, lazima vigombewe.
Kwa hiyo msimu ujao, kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Yanga kilivyo, hakiwapi shida yoyote, kwa sababu mnasema pale mbele wamejaa wazee.
Kwa ukweli wazee wapo ni wengi tena. Na hata wewe kama mzee wako umuoni, nenda Avic Town utamkuta. Usihangaike sijui kwenda polisi, sijui sehemu za kuhifadhi wazee. Nenda Avic Town au nenda Jangwani. Usipomkuta hapo wewe fanya tu, shukuru Mungu, mzee tayari itakuwa hayupo tena duniani. Lakini mzee wako akipotea, ukimkosa Jangwani na Avic Town, wewe msomee tu dua, tayari kashapotea.
Kwa namna ambavyo unakiona kikosi cha Simba tarehe 4 Simba Day, lazima watu wawepo uwanjani wa kutosha.
Unajua unapohitaja Simba, yani hadi mwili wangu unasisimka. Yaani damu nasikia kabisa inachirizika ndani. Simba ya msimu huu haijafanya usajili, yani imefanya balaa. Balaa kubwa imelifanya. Kila sehemu, kila namba kuna wachezaji wawili wa maana. Kila namba kuna wachezaji wawili wa maana. Nikikutajia tutakesha.
Hebu kwa mfano nipe kikosi chako ambacho kinaenda kucheza na Yanga tarehe 8.
Kikosi namba 1 Ayub Lakredi. Namba 2 kocha atachagua. Manake uwaga wanapanga mchezaji kutokana na performance au fomu. Wote wako fomu. Kuna kaka mkubwa Shomari Kapombe, kuna mdogo wake Kelvin Kijiri. Ataambia shaurianeni nani aanze. Hatuna pengo sisi. Yaani anaanza huyo unashika kichwa, hatunaga hilo pengo. Akienda upande wa kushoto alikadhalika. Kuna Valentine Auma, kuna Shabalala, mkongwe team captain. Kuna mgeni kamkaribisha. Kama kweli unaweza mapambano nichukulie namba. Kazi ipo, moto utawaka safari hii. Hapo katikati hapo kuna watu wanaongea Kifaransa tupu hapo, Francophonia. Shama Karabu na Chef Ndo Maloni mwenyeji anaambia kaka, tumekuja kufanya kazi hapa ugenini. Ukifanya vizuri umetoboa. Simba ni njia panda. Yaani Simba ndio Dar es Salaam, yani ndio njia panda. Watu wote huko mkoani watakuja Dar es Salaam ili wapande ndege waondoke. Kwa wachezaji wote wakifika Simba ndio njia panda. Watapanda ndege wataondoka. Namba 6 Kagoma Okejepha, utaanza na nani wewe kama wewe? Yoyote atakayeanza twende. Sawa. Namba 7 Mutale. Namba 8 sasa hapo ndo kuna balaa hapo katikati. Hapo panaitwa Kiduni, hapo pana balaa.
Wanaitwa?
Kiduni. Ndani ya dimba la kati pale. Panaitwa Kiduni pale. Kuna Omari Omari, kuna Mzamiru Yasini, kuna yani wako lukuki. Yani sijui kuna Ngoma, kuna Dube Fernandez Mavambo. Dube Fernandez, nyinyi mnaita Debora.
Sio Debora.
Sio Debora, Dube Fernandez Mavambo. Hiyo Francophonie, nyinyi wachambuzi nendeni mkasome Kifaransa. Wakati miaka ya nyuma Lilian Thuram anacheza mpira anasema Lilian Thuram ana jina, wale wanatumia majina ya mamangu kama ubini. Sasa hiyo inaitwa Dube Fernandez Mavambo wa Faransa hao. Uwezo ukakuta huku. Mnasema huyu wana Debora, wao mbona walikuwa na Joyce Lomalisa?
Sasa walikuwa wanasema Joey
Hiyo mbwembwe tu ni Joyce Lomalisa. Lakini huku ugeni kwa sababu wale ni Francophonie. Ubini wanatumia majina ya upande wa pili. Pana balaa kaka. Pana huyo Dube Fernandez Mavambo. Fernandez show kumwona mchezaji wa Fernandez ajui mpira.
kama Bruno wa Manchester.
Utamaliza wewe, mimi kuuliza ushawahi kuona Fernandez ajui mpira? Kibaka mwizi sasa hivi naenda Temeke hospitali pale. Mchukue Kibaka mbadilishe jina, mbatize, mwambie kwanza leo tunakuita Fernandez.
Hapa Temeke hapa.
Anatoboa maisha kwenye mpira.
Stilio.
Kambadilishe jina, mwite wewe bwana, kwanza leo tutakubatiza jina tunakuita Fernandez. Kesho kule utamkuta kasajiliwa na Yanga, kasajiliwa na Mtibwa. Hakuna Fernandez asiyejua mpira.
Tuendelee na kikosi.
Namba ngapi nimeishia?
Namba 8.
Namba 8 Dube Fernandez Mavambo. Namba 9 Dese Dese Mukwala. Steven Dese Dese Mukwala. Emsema hilo jina kidogo nikusikie.
Mukwala.
Steven Dese Dese Mukwala. Mtapata shida sana msimu huu.
Yaani msimu huu mtapata shida sana. Mukwala hiyo namba 9, namba 10 Jean Sha Awa. Jean Sha Awa.
Bwana kama Kichina hivi.
Nakwambia mtapata shida. Yaani mtangata sana ulimi. Msimu huu mtangata sana ulimi. Msimu huu mtangata sana ulimi. Namba 11 tulikuwa tumemwekea Kibu Denis anatulengulia, atacheza Barua mzawa. Barua atapishana na mdogo wake Chasambi. Mwanzo mwisho, yani dakika ya 70 ananyanyuliwa Barua anaingia Chasambi. Unasema ni bora angebaki yule yule kuliko yule anaingia. Watapimwa sana umri msimu huu, watapimwa sana umri watu. Sasa wewe dakika 70 umekabiliana na spidi ya Barua, dakika 72 anaingia Chasambi. Unataka nini? Si utaomba tu sababu utajivunja. Watajivunja sana msimu huu. Yaani msimu huu watajivunja sana wachezaji.
Kwa kikosi hiki Yanga anakula ngapi?
Hiyo kula ngapi? Hamna miguu ya bajaji. Unajua miguu ya bajaji?
Tatu.
Kwa kuanzia
Maana kuna bajaji mpaka zina miguu minne.
sisi tunaanza na tatu witri. Tunaanza na tatu. Alafu hapo katikati hizo mechi za mbili hapo mbeleni hapo tutamkadiria tumuongeze moja. Yule mtoto yani mgonjwa huwezi kumwanza na dozi kubwa tu utamuua. Lazima umpe ndogo, hajapona vizuri unamuongezea, hajapona unamuongezea, dawa zimfai unambadilishia dozi.
Sasa unasemaje Yanga mtoto wakati misimu mitatu mfululizo akachukua?
Sisi tulikuwa minne mfululizo, ulikuwepo wapi?
Na wanasema msimu ujao wanachukua tena.
Misimu minne mfululizo alikuwepo wapi? Misimu minne mfululizo sisi tunachukua ubingwa, alikuwepo wapi? Sisi tulipotea hiyo miaka mitatu. Mwaka huu achukue mwaka huu. Si mwaka jana alichukua pointi 6 kwetu. Mwaka huu achukue hata pointi 1. Nikiati sikio nimekaa pale. Pale maskani pale kwetu.
Kwa ubingwa msimu ujao lazima.
Mapema kabla ya mechi tano hazija ligi kuisha tayari tushatangaza ubingwa. Yaani sisi safari huku sisi tunafunga hesabu mapema. Sisi mawazo yetu shirikisho lile kombe sisi tunataka tulilete hapa.
Na hapo hapo kwenye kombe la shirikisho mmekuwa mkiishia hatua ya robo finali, robo finali kila mwaka. Mpaka mmeenda mkaitwa mwaka robo. Msimu ujao unaiona Simba ikitoboa?
Hamna break ya kwanza labda tukosee finali. Lakini mimi sioni Simba ikiisha robo finali. Sioni kabisa. Kocha kijana miaka 42, wachezaji mzee ana miaka 28. Kila mmoja ana matamanio, kila mmoja ana nguvu, ana spirit ya kufanya jambo. Hakuna mtu mfaza pale wa kumtuma mwenzie. Kila mtu, yani usipokimbia kilomita nyingi uwanjani, wewe una namba kwenye timu. Lazima uonyeshe kwanza unahitaji kucheza, kocha akupange. Kocha anataka mafanikio, wachezaji wanataka mafanikio, wote wamekuja katika umri sahihi. Tumeletewa kocha pale Benchikha na CV kubwa, akatwambia wachezaji wafundishiki, sijui wachezaji wa leo kaenda JS Kabylie, wale wale waliosema wafundishiki anawachukua kule. Kanute anamchukua, Baba Kasa anachukua, huku alisema wafundishiki. Kwa hivi vitu wewe viache tu. Ndio maana sisi tukaleta kocha hana jina kama Arsenal walivyomleta Mikel Arteta, hana jina, hana kombe, yeye sasa ndo anakuja kutengeneza CV yake pale.
Kwa ubaya ubwela kama kawaida.
Ubaya ubwela, yani mwanzo mwisho msimu huu. Yaani mwanzo mwisho mapema tu. Na yani ili ukitaka kujua ni ubaya ubwela, angalia tarehe 8 hapo.
Bwana shukrani.
Karibu sana.